Visa vya dhuluma za kijinsia dhidi ya wanawake vikiendelea kuwa donda sugu katika taifa la Kenya.
When a woman says no, you need to take a step back and try and look at yourself.
Serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na wakfu wa Aga Khan imejiweka katika kipaumbele kudidimiza maovu haya kwa kuwekeza katika mikakati mwafaka na pia kuhakikisha kuwa usawa wa jinsia unaonekana katika kaunti hiyo.
A world where a woman is not going to be biased, a woman is not going to have any level of violence meted on them, a world where we can have an all-inclusive system where we do not necessarily judge ourselves by anything else but by virtue of who and what our character is all about. This is what I have said. I've said this not once, I've said this not twice, and I will continuously repeat these issues. We need to look at what are the challenges that are currently there. What are the causes of these particular challenges? And what can we be able to do to look at challenges and turn them into positivity?
Gavana wa Mombasa ABDULSWAMAD Shariff Nassir amesema kuwa wameajiri wanasaikolojia kuwafunza wanafunzi wachanga umuhimu wa usawa wa kijinsia na pia kujenga vituo vitakavyowahudumia waliodhulumiwa, huku wakihakikisha mahakama za kaunti zinaboresha huduma zao bila ya kuwakandamiza wanawake.
We are putting in psychologists to be able to try and talk to these young people at school-going level so that we can be able to train them at school-going level. What we have also done is we have a situation room, which I'm informed that a number of you have been able to visit that situation room. We equally have a gender-based center, a resource center, which is in Mwakirunge, which we opened together with the Chief Justice of the country. We have been very, very key in ensuring that our courts as well have a link where if there are any cases that are gender-related can be able to be sorted out in a way that you do not demean a woman.
Aidha, rai imetolewa kwa serikali kuu kuhakikisha kuwa imetenga ufadhili wa kutosha kwa mashirika ya kiserikali ili kusaidiana na mashirika mengine kufikia lengo lao la kudidimiza dhuluma dhidi ya wanawake kote nchini na hata mashinani.
Kwa mfano kama vile tunaona kwamba hizi kesi za kuua wanawake zinaendelea kuzidi, hiyo inamaanisha kwamba bado hatujafikia pale ambapo tungetaka kufikia. Kwa hivyo tungehimiza serikali pia iweze kutenga pesa kwa sababu tunasema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali hawezi wakafanya mambo yote, hawezi tukaleta suluhisho kwa mambo haya yote ya kijamii, lakini serikali ni muhimu sana kwa sababu serikali iko kila pande zote za kule ambako watu wanaishi na iko na uwezo mkubwa sana kuona kwamba wanaweza wakafikia wengi ili kuzidi kuelezea watu athari za mambo haya ama kwa nini tuweze kuheshimu wanaume na wanawake.
Kama serikali tumejumuika na civil society ili kwamba tuweze kufanya kazi pamoja, tuwahamasishe vijana wetu, tuwahamasishe kina mama wetu, tuwahamasishe kina baba wetu kwamba kuna wanadamu, si lazima mpigane, si lazima muharibu society kwa kufanya mambo ambayo hayana mpangilio.
Juhudi hizi zinajitokeza baada ya data kuripoti kuwa asilimia 41 ya wanawake nchini hupitia dhuluma ya aina tofauti. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.